Askofu wa kanisa letu la Full Gospel na viongozi wengine wote wa kanisa, ndugu viongozi wote wenzangu wa Kristo, watu wa Kitale na Trans Nzoia, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa Trans Nzoia kwa mara nyingine tena. Nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia kibali ya kufika hapa kanisani. Kama vile Bishop amesema, huyu muungwana Hasola anaitwa Wambwa amenihangaisha sana. Mara anapiga simu, mara anakuja mpaka nyumbani akisema ya kwamba tutimize ahadi ya watu wa Full Gospel. Na leo nitapata nafasi ya usingizi kwa sababu nimetimiza ahadi hii, na simu ya huyu haitakuwa inanihangaisha. Sasa uache kunipigia simu. Mimi pia nataka nimshukuru mama wa kaunti hii, Mama Nangabo, ndiye alikuja kwa ofisi yangu, akakuja na ndugu yangu Mheshimiwa Bukose, tukaketi chini wakati nilikuwa nimepanga kuja kufungua shule, tukasema tutakuja pia kutimiza ahadi hii ya kanisa hili letu. Nataka vile vile niwashukuru waumini na washirika wa kanisa hili. Sio kawaida kwamba ujenzi mkubwa kiasi hii inafanyika bila ya harambee ama msaada kutoka kwingine. Ninyi watu wa Full Gospel wa Kitale mumekuwa ni watu wa aina ya kipekee. Pongezi, pongezi sana. Na kwa muda mfupi wa miaka miwili kujenga kanisa kubwa kiasi hii ni baraka ya Mungu. Nasema pongezi sana. Na kwa sababu nimeshiriki katika kujenga makanisa sehemu nyingi, kanisa aina hii sehemu zingine inajengwa miaka karibu 10 ama 15, lakini yenu hii ni rekodi nzuri sana. Pongezi. Utanisamehe askofu, kwa sababu hapa leo sio kanisa ya kawaida. Kanisa ya kawaida watu wakiambiwa wanyamaze wananyamaza. Utanisamehe kwa sababu hawa watu ambao wamekuja hapa ni kama wale wa Daudi. Nakumbuka akielekea Adula, alipatiwa na Mungu watu ambao walikuwa na mambo mingi, wengine walikuwa na madeni, wengine walikuwa na shida mbalimbali. Sasa ndio hawa tu, hawa ni wangu pia, ninapatiwa na Mungu ya kuhangaika na wao. So utatusamehe, lakini tuko na imani. Unajua, nakumbushwa. Hebu tunyamaze kidogo tafadhali. Asanteni sana. Mimi nakumbushwa maneno ya Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 35. Paulo anasema, mnajua vile niliwafundisha kwamba katika kufanya bidii mkumbuke kuwasaidia wanyonge. Na anasema Ni amri ambaye Yesu mwenyewe alisema kwamba amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Those are the words. Those are the words of Paul. Na sisemi ya kwamba muko wanyonge, lakini tumekuja hapa kwa sababu ya amri ya Mungu ya kwamba ili tubarikiwe lazima tutoe, hasa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu. Na mimi pia nataka niwaombe askofu, ukiona hawa watu wengi, wengi ni vijana hawana ajira, wengine hawana biashara, wengi ni mahasla, lakini neno la Mungu ndio unaona mimi ninaamini kwamba kuna mpango ambao unaweza kutusaidia na kubadilisha maisha ya watu wengi Kenya, kwa sababu neno la Mungu ukisoma katika Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8, Biblia inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini na humfanya Mungu humfanya mtu maskini na fukara wakaketi meza moja na wafalme. Na hiyo ndio neno la Mungu. So hawa ambao pengine wanaonekana wanyonge, neno la Mungu liko na maneno yao kwamba hawa watu Mungu anaweza kutupatia mbinu na namna na jinsi ya kuweza kubadilisha maisha yao. And I am a great believer that it is possible with God for us to change the destiny of our nation. So tutashirikiana pamoja. Kuna mambo rafiki yangu MCA wa hapa amesema, wakati soko yenu ilichomeka hapa, alinitembelea akaniuliza kama tunaweza kusaidiana, na pia kama serikali ya kitaifa tumeweka pesa hiyo milioni 52 kujenga soko mpya hapa kwenu, na tayari contractor amemobilize ako hapa, na vile vile kupitia kwa rafiki yetu Bukose alituuliza kwamba hapa town tuondoe giza, na kwa sababu tuko na mpango mkubwa wa mambo ya kusambaza stima katika Kenya, leo tumefika hapa Trans Nzoia County, tumefikisha watu 120,000 ambao tumewawekea stima, na vile vile ndio tumesema tuweke stima ya street lighting ndio biashara iweze kuendelea, na tuweke mambo ya usafi na mambo ya amani katika sehemu zetu. Therefore, hiyo awamu ya pili ambayo umesema wewe mheshimiwa ya kupeleka stima mpaka Matumbei pia Mitume, okay, Mitume tutashughulikia. Mwisho, mimi nataka niseme nilikuja hapa Trans Nzoia na tunajua sehemu hii bado kuna matatizo ya maji. Kuna awamu ya kwanza tulifanya ya milioni 600 imekamilika ya town ya Kitale, lakini sasa tuko na mradi wa pili ambayo inaitwa Kiptongot hapa, na itaongeza maji inakuja Kitale, maji inaenda Endebess na maji inaenda Kwanza. Hiyo program tumeweka pesa ya serikali karibu bilioni 1.5 kufanya hiyo kazi, na ni kwa sababu ya umoja na undugu ambao tunatafuta. Nataka niwashukuru viongozi wote wa Kitale na viongozi wote wa Trans Nzoia, ma MCA na wabunge na wale wengine wote kwa ushirika wao na kwa umoja wao ambao Watu wa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii ni Kenya ndogo, na mimi nataka niseme asanteni sana kwa watu wa Trans Nzoia kwa kuwa ni watu ambao mnaishi kama ndugu moja wa taifa moja walioumbwa na Mungu mmoja. Mimi nataka niseme asanteni sana kwenu, na tutazidi na kushirikiana pamoja na nyinyi. Nimefurahi sana kufika Kitale tena. Nimefurahi tena zaidi kwa sababu tumekuja kushughulika na ujenzi wa jengo la kanisa ambayo sisi wote tunatarajia baada ya mambo haya yote. Najua askofu, za zingine katika mambo haya ya siasa iko sifa nyingi, mara unaitwa mstahiki, mara unaitwa bwana mkubwa, mheshimiwa, excellency, baba, sijui ile ingine, mpaka wengine wanachanganyikiwa, wanasahau kuna Mungu mbinguni, wanaanza kuwa na kiburi. So tunataka mzidi na kutuombea na kuombea taifa letu, ndio tufuate maneno ya Mathayo 6:33 inayosema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya mengine yote tutaongezewa. So that we learn as a nation to put God first. So mtazidi na kutuombea na kuombea taifa letu na kutuombea kama viongozi, ndio tuweze kujua na kutimiza ile mapenzi ya Mungu. Nimeshukuru watu wa Kitale. Mimi nataka niseme asante sana. Tunajua umetuita Baba Askofu na viongozi wa kanisa ili tuweze kufanya mchango kidogo ya kufanya kazi hii ya muhimu ya kujenga kanisa hii. Na pongezi sana, you have built a beautiful church. Congratulations.